Ya, unaweza simama nasi kuona kwamba tunatupiga jeki tununue transmitter na station transmitter link ambaye ina uwezo wa kurusha matangazo yetu mbali na kwa njia nzuri yatakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Wasilisha mchango kupitia paybill number ni 625625, account number ni 01245085217800, ama tembelea pale Google, tafuta Radio Fortune Africa, alafu baadaye utaona ile ukuta wa Zeno wa Radio Fortune Africa andama, utapata pale kwenye ile wall yetu kwamba kuna neno la donate by PayPal. Wasilisha pale mchango wako msikilizaji, na tutaweza kutendea haki msaada wako huu ambao unatupatia. Asubuhi hii msikilizaji, kuna mengi sana ambayo tunaweza zungumza kwenye Chemsha Bongo. Ni rahisi sana kuwahurumia na kuwapenda wengine, ila ngumu kujihurumia na kujipenda mwenyewe. Nazungumza hivyo kwa sababu gani? Fanya ufanyavyo, pambana upambanavyo, ila always epuka na kwepa chochote kitakachoathiri vitu vitatu maishani mwako. Kitakachoathiri mahusiano yako na Mungu, kitakachoathiri familia yako na afya yako. Afya yako muhimu sana. Usipochunga afya yako msikilizaji, umeanguka. Usipochunga mahusiano yako na Mungu, umeanguka. Na usipochunga familia, yani ule mtu ambaye atakufanya uweze kufarakana na familia yako, huyo ni adui mkubwa sana. Na wengi wameweza kuingiza maadui kwenye nyumba zao. Ya. Wamekubali kuweza kutembea na wanaume wengine wakati ambapo kuna mwanaume wake ambaye anampenda. Wamekubali kuweza kutembea na wake wengine wakati ambapo kuna mke ambaye anampenda. Na kila siku anapoamka asubuhi inakuwa hana amani kwa sababu ya vitu ambavyo amevifanya. Na wakati mwingine huwa vinakuja kukua ni majuto, ya, kwa sababu alikosa uwezo wa kuishi kwa subira, alikosa uwezo wa kuwa na mstahimilivu, na alikosa uwezo wa kuwa mwelewa. Najua kwenye ndoa kwa mfano, huwezi kuwa mtu ambaye utatoboa iwapo wewe sio mwelewa. Hauwezi kuwa mtu ambaye unafaulu iwapo wewe sio mstahimilivu, na huwezi kuwa mtu wa kuweza kuwa na subira na kupata kile ambacho unahitaji kama hiyo subira huna. Hivi vitu vitatu vitakavyobeba kwenye safari ya kuilinda na kuboresha afya yako ya mwili na akili ni kukusaidia kuishi maisha marefu hapa duniani, ni uwezo wa kuishi kwa subira, uwezo wa kuwa mstahimilivu na uwezo wa kuwa mwelewa. Na hivi vitu watu wengi sana wanavikosa kwa sababu wanataka vitu vya haraka sana. Na ndio maana mwisho wa siku utapata kwamba they are not satisfied, they are unsatisfied. Yani hawatosheleki. Ukipata mtu anaishi maisha alitamani vitu akavienda kuvitafuta hajawahi vipata, anaishi maisha ya kuwa unsatisfied. Ya? Mtu anaishi maisha ya kuwa unsatisfied miaka yote nenda, ya, alichokuwa anakitafuta bado hajakipata, na huenda asikipate kwa sababu ya vile aliamua kuchukua mwelekeo wa maisha yake. Ya, very unhappy. Unapata hao watu wako very unhappy. Mtu ana amani ya moyo, ya, analala akiwa, kwa sababu vitu ambavyo amevifanya ndivyo vinamhukumu wenyewe. Ya, unapata mtu kama huyo ako very confused, mtu ambaye ako very confused kwenye maisha, ya, yani akikaa hivi yako very confused kwenye maisha. Na kitu cha tatu, unsatisfied. Mtu anakuwa ako very unsatisfied kwenye maisha, aende akimbie, mwisho wa siku haezi faulu kuwa na amani. Ya, ni vitu ambavyo vinabeba watu wengi sana, na inakuwa ni changamoto sana mtu kwa namna hii kuweza kuishi kwenye dunia ya sasa. Ya, kwa sababu yani Yakobo alikuwa anapigana na Yakobo. Sio kwamba Esau alikuwa anamwinda Yakobo kwa mabaya ambayo alimfanyia. Ni Yakobo mwenyewe alikuwa dhamira yake na mhukumu, anabishana na Yakobo. Yakobo alikuwa anapigana na Yakobo. Ya, hujaona watu ambao maisha yao yanakuwa kwamba amefanya makosa, lakini wakati unampata kila wakati anakunywa madawa ya kienyeji, akitumai kwamba hayo ndio yataweza kumkinga. Ya, wengine anaenda kwa waganga, wametumia madhabahu ya waganga, akitumia kwamba hayo madhabahu yataweza kumkinga. Hayawezi kumkinga hadi atakapokutana na Mnazareti. Mnazareti ndiye anaweza kupatia tulizo. Na Mnazareti hawezi kubali uweze kuwa una mchepuko, hawezi kubali uweze kuwa ni mwizi, hawezi kubali uende kwa waganga na wachawi au mnatumia madawa ya kienyeji. Mnazareti hakuji na hiyo, anakusafisha kwa njia tofauti. Na ndio maana watu wengi sana wanataka njia za mkato. Njia za mkato zina mwisho wake.
Wewe nionyeshe watu ambao walipenda njia za mkato, nitakuonyesha watu ambao wanapitia mahangaiko makubwa sana. Maana amani hawezi kuipata hadi wanapoondoka duniani. Wanahangaika kutafuta hiyo amani na haipatikani. Na wale ambao watu wametulia tu katika Bwana, dhoruba inavyokuja anazidi kutulia katika Bwana, analala usingizi. Wakati ambapo dhoruba inapiga, watu wanashangaa, watu wanalia kwenye economy na mwingine amelala, kwa sababu anaelewa hii siri ambayo anakupatia. Na hiyo ndio chemsha bongo ya asubuhi ya leo.